Wamelalama kwa kile wanachokitaja kuwa mpango wa wizi wa kura katika uchaguzi mkuu ujao. Viongozi hao wametilia shaka matokeo ya kura ya maoni yanayochapishwa kila uchao, wakisema kuwa yanalenga kuandaa Wakenya kwa wizi wa kura. Wanasiasa hao wamesema hayo katika kaunti ya Kirinyaga ambapo walifanya kampeni. Shadrack Kareria na taarifa hii.
Wanasiasa wa muungano wa Kenya Kwanza walikita kambi katika kaunti ya Kirinyaga. Wanasiasa hao walitangamana na wakazi katika maeneo ya Sagana, Kibingoti, Kianjaga, Mikinduri, Kimunye na kutamatisha ziara yao eneo la Karumandi. Wanasiasa hao wamelalama kuhusu mipango ya wizi wa kura katika uchaguzi mkuu ujao kutokana na matokeo ya kura ya maoni.
Kwamba ati kura za yule mzee wa kitandawili zimeongezeka hapa Mlima Kenya. Ni kweli kweli? Mimi nataka niwaulize nyinyi hapa Kirinyaga, kuna mtu yeyote ambaye alihusika na hiyo opinion poll? Kuna yeyote? Wawache porojo bana. Tusidanganyane. Tusidanganyane. Kwa sababu njama ya kuiba kura huanza namna hiyo.
Mlima hapa nani aliulizwa atapigia Raila kura? Iko yeyote? Wanaketi tu Nairobi na kusema last week Mlima Kenya ilikuwa 10%, wiki ijayo imekuwa 13%, wiki ingine inafika 20%. Tunawaambia wale watu ya opinion polls, don't prepare the ground for disputes in elections.
Wanasiasa hao wamekanusha madai kutoka kwa wanasiasa wa vuguvugu la Azimio la Umoja wakisema kuwa maendeleo yanayoonekana katika serikali ya Jubilee yalifanyika katika awamu ya kwanza ya utawala wa Rais Kenyatta na naibu wake William Ruto.
Wewe mzee wa Azimio unisikize vizuri.